حين لانا.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اسمح بصوتك اسمع الأكوان، اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
إنسان هذا العصر أهمل روحه ولم يعد في روحه إنسانا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، فالعياذ بالله من البدع ضلالة، اللهم آمين. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa baada ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sifa njema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ningependa kuchukua fursa hii kutoa shukurani za dhati kwa uongozi wa msikiti wa Ijumaa, na hasa shukurani zimwendee Sheikh Jabir Katura kwa kunipa fursa nyingine tena kwa mara nyingine ya kuzungumza na Waislamu juu ya mambo ya dini yetu. Mwenyezi Mungu awabariki uongozi pamoja na Waislamu wote waliohudhuria na wasiohudhuria, ambao wenye hima ya kutaka kuendeleza dini hii kwa ujumla katika nchi yetu. Ndugu zangu katika imani, mada ambayo tumeikusudia kuizungumza leo ni umuhimu wa Muislamu kujifunza elimu ya kisheria na kutoisahau elimu ya dini, elimu ya kidunia. Tukisema elimu ya kisheria kwa ufupi tunasema elimu ya dini. Ama ya dunia kila mmoja anajua mambo yanayohusiana na mazingira yetu ya kidunia, au wanaita kwa Kiarabu ulumu asria. Napenda kuzungumza mada hii kwa sababu ya hii hali ambayo imejitokeza ya Waislamu katika nchi yetu, hasa kupuuza masomo ya dini, kupuuza masomo ya elimu ya kisheria. Nasema hivi kwa sababu hali tulionayo halisi inaonyesha maisha yetu ya kila siku sisi Waislamu kwamba sisi wenyewe tumepuuza kama wazazi masomo ya dini. Yaani wengi, tukizungumza hivi ni lugha ya watu wengi, wachache alhamdulillah, nimeona leo mashallah kigurupu kimekaa na ustadhi pale wakisoma elimu ya dini, elimu ya sharia. Na hii hali utaikuta iko katika utofauti pale ambapo utakuta watu walivyokuwa wamepapia sana kuisoma elimu ya dunia katika miji mikubwa hii. Ukija Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma, sijui Tanga, Arusha na nini, wale watu wazima wanajishughulisha na mambo ya biashara na mambo ya elimu na mambo ya makazi za ajira na nini. Jioni utakuta wale wanaojishughulisha na elimu, basi utakuta wengi wako katika hizi elimu za kidunia. Utakuwa jioni mtu anasoma mambo ya kompyuta au anajiandaa na diploma kozi fulani au nini, lakini ukija kwenye masomo ya kidini hasa ambayo yanaendeshwa misikitini bure bilashi, utakuta idadi ndogo sana. Hivyo hivyo kwa upande wa watoto wetu, kwamba mzazi anaona kwamba yuko tayari kupoteza gharama kubwa sana kumpeleka mwanaye katika shule binafsi zile ambazo zimekita zaidi katika masomo ya kidunia, bali anaweza akamgharamikia mtoto wake kumlipia mamilioni ya mapesa kwa ajili ya nini? Apate kusoma masomo ya kidunia. Wewe angalia pale Dar es Salaam, mahala ambapo unapajua na kusafiri naenda mara kwa mara, kuna mashule yamefikia mtu kwa mwaka mtu anamlipia mwanaye shilingi milioni 3 au bweni milioni 5. Tangu darasa la kwanza mtoto anasoma mpaka darasa la saba hakuna chembe ya dini inayofundishwa katika shule hiyo. Lakini mzazi hutoa mapesa hayo radhi ya tamardhia, anaona amefanya jambo kubwa na zuri la kupendeza na la kusifiwa. Hajali yeye mtoto wake kwamba anasoma la kwanza mpaka la saba hajui dini, Ataanza form 1 mpaka form 4 hajui dini, hajali yeye. Kitu kikubwa ni kwamba analenga mwanaye atakuja kuwa ni mtu somebody katika maisha yake, ima awe daktari au awe mhandisi au mhasibu au nini, kwa fikra ya kwamba anaona kwamba anaweza akarejea akishakuwa mtu mzima akaja kumsaidia katika maisha yake ya kidunia. Swala la akhira kwake yeye halina umuhimu wowote. Na mara nyingi watu huchagua mashule yale ambayo wanafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa katika masomo haya ya kidunia. Ndio utakuta kuna mashule ya makanisa leo yanajaa Waislamu, pamoja na kwamba wao hawataki Waislamu waende, lakini sasa kutokana na Waislamu huenda kubembeleza kabisa mashule, wanakwenda wanabisha hodi Waislamu kutaka watoto wao wasome. Kwa sababu nini? Wanaona matokeo ya kitaifa ya mitihani ya kitaifa darasa la 7, la 12 au form 6 yanakuwa mazuri sana. Haya masenti senti haya, St John, St Christina, sijui St Mary, St nini, utakuta wazazi wale wenye uwezo wa kifedha kukimbilia kuwapeleka watoto. Hoja kubwa kwambia, bwana, mtoto wangu akifika pale anakuwa anajua Kizungu vizuri, Kiingereza, na anafaulu mitihani. Kwa hiyo atatozwa pesa zozote anazotakiwa kuzitoa. Na pamoja na kwamba shule inaweza ikawa inaendeshwa kwa maadili ya Kikristo, kama pale nani Lushoto kuna shule moja inaitwa Kivungiro ya wasichana. Ni utaratibu wa shule kwamba mtoto yote anayekwenda pale asubuhi lazima aende kanisani akafanye ibada, na wakati wa kula asubuhi ni shule ya bweni, lazima kuna dua ya pamoja, wanakaa kwenye meza watoto kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wanakula. Sasa mzazi yote haya anaweza akaambiwa mapema, hasa na uongozi wa shule kwamba bwana, hapa mtoto wako lazima aende sambamba na mazingira ya Kikristo. Hajali, sema hamna neno, kitu kikubwa ni elimu. Matokeo yake yule mtoto anaanza kuathirika, mara nyingine na kugeuza na dini. Hasa yuko mzazi mmoja alikuwa baba yake ni mtu mkubwa hapa nchini, waziri, aliwahi kuwa waziri. Ananielezea mwenyewe kisa, anaambia akampeleka mtoto katika shule moja Songea huko ya kanisa, katika shule ya sekondari. Tena aliwahi kunasihiwa, simpeleke, ukampeleka. Yule mtoto hakuchukua hata mwaka, akamwandikia baba yake barua, anamwambia baba, mimi nataka kuwa Mkristo. Yule bwana ni mtu na dini dini, unaona dini dini kidogo. Akaona do, haya makubwa, kwanza ni aibu kubwa sana. Matokeo yake akamtoa yule mtoto shule, akamtafutia shule nyingine za kawaida. Si kama akampeleka shule ya Kiislamu, akampeleka shule nyingine za kawaida. Sasa hii ndio hali. Manake manasara si lazima wewe ugeuze dini ukiwa kijana, lakini kwa uchache wewe uone kwamba Mkristo ni mtu wa kawaida tu, uwe na taatufu na yeye yule Mkristo, uwe huoni tofauti, hakuna alwala walbara baina ya Ukristo na Uislamu, uwe unaona kitu kimoja tu. Na ndiyo hii hali unayoiona hivi sasa nchi yetu kwa kiasi kubwa inatawaliwa na watu sampuli hii. Nyanja nyingi utakuta za kielimu zimekamatwa na Waislamu sampuli hii. Ukiangalia wamepata nafasi kubwa kwa sababu walisoma mashule ya makanisa. Sasa wanapata nafasi, wakikaa huko hawajui chochote juu ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawajui kuna kunusuru Uislamu, kuna kunusuru Waislamu, hilo hawalijui. Ndio maana tunasema jama, tuna haja ya kukumbushana, tuangalie Uislamu unaangalia vipi elimu kwa ujumla na elimu za sharia, elimu za dini kwa ujumla. Ndugu zangu, twasema katika hizi dini zilizopo hakuna dini ambayo imeonyesha mwelekeo wa kuwataka watu wajifunze dini, wajifunze elimu kwanza kwa ujumla, na kuwapa heshima watu waliosoma kama Uislamu. Kuna nususi nyingi katika Qur'an na Sunna ambazo zinaonyesha haya ninayosema, fadhila ya elimu na wenye elimu na fadhila ya kuitoa elimu. Haya yamebainishwa katika Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baadhi ya aya tutakumbushana hapa leo katika muhadhara huu ambazo zinaonyesha haya ambayo nimekusudia kuyazungumza. Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Ali Imran aya 180 anasema, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Mwenyezi Mungu anawanyanyua cheo wale ambao wameamini katika nyinyi na wale ambao wamepewa elimu. Ni kuonyesha kwamba watu wenye elimu wana daraja mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bali hata katika dunia, kidunia, watu wenye elimu wako katika daraja. Niangalieni hivi sasa mfano wa Wajapani kabla ya vita kuu ya kwanza na ya pili, walikuwa si lolote chochote, lakini walipopigwa mabomu ya atomic na Marekani wakapata ibra, wakaona sisi tutabaki kuwa wanyonge, tutakuja kudhalilishwa katika ulimwengu huu. Wakaanza, pamoja na kwamba ni makafiri, lakini ile swala la elimu kwa ujumla wakalitilia umuhimu. Wakaanza kuwapeleka vijana wao kusoma nchi za Ulaya, nchi Marekani, kwenda kusoma elimu za dunia, na wakawapa masharti, mtu akienda asiache mila yake ya Kijapani huko. Akiacha mila, akijulikana huko amejiingiza kwenye mila za umagharibi, basi atauliwa. Wamewapa vitisho vijana wao. Kweli wamekwenda wakisoma kule na mila zao za Kijapani, hawakubadilika. Wamehifadhi lugha zao, wamehifadhi tamaduni zao, wamerudi wameanza kuendeleza nchi yao kielimu. Leo Japani imekuwa ni tishio, si kwa upande wa silaha, tishio kwa upande wa uchumi na teknolojia. Na nyie mnajua mtu akisimama barabarani hapa kianza kuhesabu magari tu yanayotembea atakuta 90% ya magari kutoka Japani. Na huu ni mfano tu wa baadhi ya matunda ya teknolojia ya elimu au elimu na teknolojia ambayo kwa muda mfupi wa Japani leo wamekuwa ni tishio. Inakwenda leo Marekani wanataka wapunguze thamani ya yen ya Japani, wanawaambia mara nyingine, nyie magari yenu mkitengeneza tengenezeni ya namna hii, manake mnavunja soko la magari yetu. Na kweli leo Marekani ana soko gani juu ya gari lake? Nani ananunua gari ya Japani ya Marekani hivi sasa? Gari kubwa zinachukua nafasi kwenye barabara, zinakula mafuta kwa wingi, watu wanatupilia mbali. Si magari tu, vitu vingi vinahusiana na mambo ya electronics wa Japani ndio ambao wametawala. Sasa elimu imewanyanyua hadhi, wamekuwa ni kitu cha kutajika. Kwa hiyo elimu kwa ujumla, ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha katika Surat Ali Imran. Hii ya kwanza ilikuwa ni Surat Mujadila, Sura Imran Mujadila aya 11. Hii ya pili ndio Surat Ali Imran aya 180. Mwenyezi Mungu anasema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, ni sawa wale ambao wenye kujua na wale ambao hawajui? Jawabu tumeachiwa sisi wasomaji wa hii aya, Waislamu waumini. Jawabu ni kwamba si sawa. Haiwezekani mwenye kujua awe sawa na ambaye hajui. Mwenye kujua atakuwa ni bora, unaona, atakuwa na fadhila, atakuwa na kheri nyingi. Vile vile katika Surat Fatir aya 25 Mwenyezi Mungu anatuambia Subhanahu wa Ta'ala, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika watu wanaomwogopa Mwenyezi Mungu kweli kweli ni wale waliosoma, wanazuoni. Kweli mtu kama ikiwa huna elimu huwezi kuwa mwenye kumwogopa Mola wako. Utamuogopa Mola wako kama wewe utasoma, utakuwa na elimu. Vile vile aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-Ankabut anasema wa tilka al-amthalu nadribuha linnas wama yaqiluha illa al-alimun. Suratul Ankabut aya 43 anasema, na hiyo ni mifano ambayo tunaipiga kwa watu na hawezi kuielewa kiakili isipokuwa wale ambao waliosoma. Hapa heshima imetolewa kwa watu wale ambao wamesoma. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anabainisha katika hadithi sahihi, anasema fadlul alim ala al-abid, ubora wa aliyesoma au wa mwanachuoni juu ya mtu ambaye ni mswaliji tu, abid, ubora wake anasema kafadhli al-qamar lailatul badr, ni mfano wa mwezi usiku wa mbalamwezi, tarehe 14, 15, 16, mwezi unakuwa ni full moon. Mfano wa mwezi wa siku ya mbalamwezi na nyota za kawaida. Nuru ya mwezi wa mbalamwezi ni kubwa kulinganisha na nyota. Nyota nuru zake zinakuwa za hafifu. Sasa Mtume anatoa mfano wa nuru anaitoa mwanachuoni na mtu wa kawaida.
kwamba huyu anakuwa na nuru kali kwa sababu ya elimu aliyokuwa nayo, na huyu ambaye ni mtu mswaliji tu ambaye hana elimu anakuwa na nuru ambayo ni dhaifu. Vile vile ndugu zangu, upande wa elimu kwa ujumla, lakini kuna elimu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubainishia, elimu ya dini, elimu ya sharia. Anasema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni sahihi, anasema man yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fi din, yule ambaye Mwenyezi Mungu anamtakia kheri basi anamfundisha dini. Wewe ukawa umekuwa ni mtu mzima mpaka miaka 80 hujasoma dini, huna kheri, shari hiyo. Lakini ukiwa wewe kuanzia ujana wako unaonekana unapapia elimu ya dini, kujifunza elimu ya sharia, unaona, basi unaonekana Mwenyezi Mungu anakutakia kheri katika dunia yako na akhera yako. Vile vile ndugu zangu katika imani, swala la kutafuta elimu katika Uislamu, swala la elimu ya kisheria ni jambo ambalo wanachuoni wanasema ni jambo la faradhi, na hii ni hadithi sahihi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam bainisha, anasema talabul ilmi faridha ala kulli muslimin. Wanachuoni wanafasiri hadithi hiyo na kusudia ufaradhi unapatikana katika kutafuta elimu. Ufaradhi umegawanyika sehemu mbili na elimu zimegawanyika sehemu mbili, elimu ya dini na sharia na elimu ya dunia. Ufaradhi unapatikana sehemu mbili, upande wa elimu ya dini na ya dunia. Lakini ufaradhi wa elimu ya dini wanasema ni faradhu ain, na upande wa elimu ya dunia wanaita faradhu kifaya. Nini tofauti ya baina ya faradhu aini na faradhu kifaya? Wanasema elimu ya dini ya mtu kujifunza masomo ya msingi ya dini, kumjua Mola wake, kumjua mtume wake, mambo ya msingi ya dini, kujua mambo gani yaliyofaradhishiwa, mambo gani ya wajibu wake. Haya kuyajua Muislamu ni jambo la ulazima wake binafsi, na ulazima huu unamuanza mzazi kwa mtoto wake. Yaani wewe mwanao unawajibika kisheria, wewe binafsi unawajibika kumfundisha mwanao dini, mambo ya msingi ya dini. Hatuzungumzii dini kwa maana umfundishe mtoto mpaka awe shekhe. Uislamu haujalazimisha kila Muislamu awe ni alimu wa dini kwa maana mwanachuoni, lakini Uislamu unakulazimisha wewe kumsomesha mwanao dini, kujua misingi ya dini, usulul iman, misingi ya imani, kujua mambo ya faradhi ambayo yeye ni wajibu kwa kutekeleza, kujua mambo ya tahara, mambo ya ibada ya swala, mambo ya hija, mambo ya zaka. Ndio wanachuoni wanasema, mfano wewe ukitaka kuhiji, basi elimu ya kuijua hija kwa kweli ni faradhi ain, ni jambo la msingi. Lazima kabla ya kwenda kuhija ujifunze, lazima. Ukienda kichwa mchunga tu hivi hivi, basi una makosa na huenda hata hija yako isikubaliwe, kwa sababu utakwenda kuifanya kwa makosa. Hivyo hivyo elimu ya zaka kwa mtu mwenye uwezo wa kutoa ni jambo la faradhi. Lazima ujue kiwango ambacho cha wajibu wa kisheria ulichokuwa nacho cha mali, iwe ni mali fedha au mali wanyama au mali mazao, lazima ujue. Unaona, kabla ya kutoa ile zaka ujifunze, na wala si mambo magumu, kwa sababu hii dini kwa ujumla nyepesi. Mtu anaweza akajifunza mambo ya hija wiki moja tu, mambo ya kutoa zaka anaweza akajifunza wiki moja vile vile. Sasa wewe mzazi kwa mwanao kabla ya bulugh unawajibika wewe kisheria kumfundisha dini, kama vile unavyowajibika kumpalisha yule mtoto nafaka, unawajibika kumsomesha dini. Ukiacha kumsomesha dini ni sawa sawa na kumweka na njaa asile, vitu sambamba vinakwenda. Sio ukasema mimi nawajibika kumlisha tu, lakini kumsomesha dini wanachuoni wanasema ni jambo la faradhi aini kwako wewe. Ule ufaradhi aini utaondoka mtoto akifikia bulughu. Umemsomesha ukumsomesha, ufaradhi unahama. Kama hakubahatika yule mtoto kusomeshwa dini wakati wa utoto, basi sasa ule wajibu unabaki kwake yeye. Anatakiwa yeye sasa atafute elimu. Ni jambo la faradhi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametubainishia ni agizo, ni amri, pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wanasema wanachuoni, wanastambit hukumu, wanasema hapa dalili ya ulazima wa kutafuta elimu. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua kama nyie hamjui. Kwa hiyo wewe ukishafikia balighi, baba yako hakuwahi kukusomesha dini, pengine amefariki au kapuuza, basi ule wajibu unahamia kwako wewe. Ni lazima ujifunze mambo ya msingi. Kama ikiwa hakuna elimu pale palipokuwa unakoishi wewe, ima ni katika kijiji au mji, basi wajibu wa kuhama, kusafiri kwa ajili ya kutafuta elimu. Na ndugu zangu, kutafuta elimu kwa maana ya kusafiri, Bwana Mtume amesifia kama ni jihadi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia kwa tafsiri ya wanachuoni aya iliyokuja Mwenyezi Mungu anasema ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa, kisha akasema falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Hai waumini wote watoke waende vitani, litoke kundi japo mtu mmoja, kwa tafsiri ya Ibn Abbas, japo mtu mmoja ende akajielimishe dini ili apate kuwaonya ndugu zake pendipo atakaporejea. Litoke likafundishe, likajielimishe dini. Aya hii ilishuka Madina. Tafsiri ya wakati ule ilikuwa ni watu watoke katika vijiji pembezoni mwa Madina waje kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wajifunze dini. Sasa tafsiri ya wanachuoni hapa kwamba hii kusoma elimu ya dini ni jihadi mbadala, kwamba ikiwa kuna kundi limetoka kwenda kupigana jihadi na kuna kundi jingine limetoka kwa ajili ya kutafuta elimu, hawa katika fadhila sawa sawa, hawa wametoka kwenye jihadi ya kitali na hawa wametoka katika jihadi ya kutafuta elimu, na hatimaye wapate kuhadharisha ndugu zao. Bali hii jihadi ya kusoma ni kubwa zaidi kuliko jihadi ya kitali, kwa ushahidi wa aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amri ya jihadi kaianzisha wapi? Makka. Allah ameamrisha jihadi Makka, na nyie mnajua katika sira Mtume hakupigana vita ya kitali Makka. Anamwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala mtume wake wala fala tuti'il kafirin, siwatii makafiri, wajahiduhum bihi jihadan kabira, na wapigana nao jihadi kwa kutumia aya au kitabu hiki, jihadi iliyokuwa kubwa. Wanachuoni wanasema hii ni jihadi ya hujja, jihadi ya elimu, kwamba mtu ajifunze alafu apambane na makafiri kwa njia ya hujja kwanza, hasa kile kipindi ambacho Waislamu hawana uwezo wa maguvu ya kisilaha, na ndio hali aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Maka. Angalia ukoo wa Yasir unauliwa mbele ya kijana Yasir. Mtume hakwenda kuanzisha kikundi, jamani tukapigane, tengenezeni silaha, tengenezeni manati, mawe au nini. Kwa unyonge wote ule aliokuwa nao kaambiwa subiri, kufu anhu, subiri kwanza. Na kitu gani anawafariji watu wa ukoo wa Yasir juu ya mambo anayashuhudia mwenyewe ya mateso yanayoteswa Waislamu Maka? Anawaambia sabran sabran ya ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, subirini nyie ukoo wa Yasir, kwani ahadi yenu ni peponi. Mtume ahadi, jihadi aliyoifanya ambayo Mwenyezi Mungu kahesabu ni kubwa sana, jihadi ya da'wa, jihadi ya kueneza elimu iliyokuwa sahihi ya Qur'an, wajahiduhum bihi jihadan kabira. Na ushahidi mwingine wa kwamba hii elimu kutafuta elimu ni jihadi ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kharaja fi talabi alilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarja. Hadithi imepokewa na Imam Tirmidhi sahihi. Mwenye kutoka kwa ajili ya kutafuta elimu basi yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu, yuko katika jihadi mpaka atakaporejea. Ina maana akifa njiani amekufa katika jihadi. Kwa hiyo hili, ndugu zangu Waislamu, tutakiwa tuliangalie hivi sasa, hasa katika hali hii ya unyonge ambayo sisi tumetawaliwa na makafiri katika nyanja nyingi. Tujue tumebakiwa na hii jihadi ya elimu. Nusra itapatikana ya Waislamu kwa watu kusoma elimu kwa ujumla na elimu ya sharia ya dini hasa. Soma utakavyosoma, lakini kama hukusoma elimu ya sharia, elimu ya dini, elimu yako arijojo haina faida yote. Somesha mwanawe daktari mkubwa kabisa, bingwa, Lakini kama hana dini, arijojo. Somesha mwanawe muhandisi mkubwa kabisa, lakini kama hana elimu ya dini ni arijojo. Kwa nini? Kwa sababu dini ndio inatupa ushindi wa dunia na akhira. Ndugu zangu katika imani, angalia Mwenyezi Mungu kamlea mtume wake katika ile nafsi ya kuipenda na kujizidishia elimu. Mwenyewe mtume anaambiwa na Mola wake, wakul, sema we Muhammad, rabb zidni ilma, sema we Muhammad, e Mola, nizidishie elimu. Muislamu anatakiwa asikinai juu ya elimu aliyokuwa nayo. Lazima saa zote afikirie mambo ya kujiendeleza, hata kama ana umri namna gani. Ndio tuna msemo wa kisheria, wanasema wanachuoni, wananasibisha na hadithi ya Mtume kwamba ni maneno ya Mtume, talabul ilmi, utlubul ilma min almahdi ila lahdi, tafuta elimu tangu uchangani mpaka waingia mwandani wa kaburi. Elimu katika Uislamu haina umri kwamba eti sasa umefikia umri basi. Twajua kwamba elimu ya uchangani ni nzuri kwa sababu bongo zinafanya kazi, chaji zina chaji. Angalia vijana ukiwapeleka tahfidhi ya Qur'ani wakiwa ni wadogo na kamata haraka, lakini wakishavuka umri wa miaka 20, 25 kwenda juu huko, hifdhi inadhoofika, kwa sababu bongo uwezo wa kunasa kijana akiwa ni mdogo unakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho angalia hata na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka msisitizo mkubwa katika kuelimisha vijana wadogo. Kwa nini? Kwa sababu wanao uwezo wa kukamata. Mfano mzuri, angalia katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mke wake mdogo pekee aliyemuoa alikuwa Mama Aisha. Kutokana na uwezo wa kiakili wa udogo wa Mama Aisha, ndiye ametupokelea hadithi nyingi sana baada ya Abu Huraira. Hadithi nyingi an Aisha radhiyallahu anha, an Aisha radhiyallahu anha, kwa sababu ya uwezo wa kupokea. Lakini masahabiyati yani wakeze Mtume wengine hawakupokea hadithi nyingi. Nini umri? Na Mtume alimpenda Mama Aisha, moja ya sababu ilikuwa ni hiyo, akipokea elimu, akipokea hadithi kwa wingi sana. Ndugu zangu katika imani, hadithi nyingine Mtume anatuelezea fadhila za kutafuta elimu, anasema man salaka tariqan yabtaghi fihi ilman sahala Allahu tariqan ila aljanna, mwenye kutafuta njia na kwa ajili ya mwenye kutoka njiani kwa ajili ya kutafuta elimu, basi Mwenyezi Mungu anamwepesishia njia yake ya kuingia peponi. Kwa hiyo ni madkhali ya peponi, ni njia ya kwenda peponi. Vile vile nususi zimekuja kuelezea fadhila ya kuitoa elimu, tofauti na ibada zako binafsi, swala, funga, ni mambo anasema ni manfaa ghairi mutaaddia, lakini elimu ni manfaa mutaaddia, ni manufaa yanayochupa mpaka, yanayoambukiza. Kisomesha wewe ukamuongoza mtu mmoja katika elimu, basi Mwenyezi Mungu katika hadithi iliyopokewa sahihi ambaye Mtume alimuelekeza Saidina Ali radhiallahu anhu, anamwambia la an yahdiya Allahu bika rajulan wahida khairun laka min humurin naami. Wakati kapewa uongozi wa majeshi Saidina Ali kwenda kuwapiga makafiri Mayahudi pale Madina, akaambiwa umfudh ala rislika, nenda polepole, usiwe na papara, na ukifika kwenye kiwanja chao basi waelimishe Uislamu kwanza, usiwe na papara kutaka kumwaga damu. Sio malengo Uislamu. Malengo ya jihadi sio kukata vichwa, ni kuwaongoza watu katika njia sawa. Kwa hiyo waelimishe Uislamu, waelimishe kwanza. Ndio akamwambia Mtume, la an yahdi Allahu bika rajulan wahida khairun laka min humri naami. Mwenyezi Mungu akakujalia wewe akaongoka mtu mmoja tu kwa kupitia kwako wewe, ni bora kuliko ngamia wanono wanono utakaowapata katika ngawira. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kubainisha fadhila za kuelimisha, siku moja pale Madina, dhata yaumin raa majlisain, alikuta kuna majlisi mbili msikitini. Majlisi moja ni ya dhikri, watu wanaomba wanafanya dhikri, na majlis moja ni watu wanaelimishana. Mtume sallallahu alaihi wasallam Akaamua kwenda kwenye ile majlis ambayo kuna ilmu inatolewa pale. Kisha akasema, innama bu'ithtu muallima, hakika mimi nimetumwa kama mwalimu, nimetumwa kama mwalimu. Kisha akakaa nao wale watu, kisha akawaambia kwamba hapa ndio mahala ambapo panafaa mimi ni kukaa, kwa sababu majlisi ile, majlisi ya maombi, Mwenyezi Mungu asema akitaka atawapa, asipotaka hatawapa. Lakini hapa pana kheri. Hadithi nyingi zimekuja zinaonyesha majlisi ya elimu inazingirwa na malaika na kuwatakia maghfira na rehma watu waliokaa kwa ajili ya nini? Kutafuta elimu. Vile vile tunakuta katika hadithi iliyopokewa na Imamu Tirmidhi, Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema, inna Allaha wa malaikatahu wa ahla as-samawati wal ard hatta an-namlata fi juhriha wa hatta al-huta la yusalluna ala muallimi an-nasa al-khaira. Asema hakika Mwenyezi Mungu na malaika yake na ahlu samawati, viumbe waliokuwa mbinguni huko na ardhini, mpaka na mdudu chungu aliyeko katika kishimo chake na samaki waliokuwa baharini, wanamtakia rehma yule mwenye kuelimisha watu khairi. Angalia hadithi imekuja muallimi nnas alkhaira, haikusema muallimu nnas dini, pamoja na kwamba dini ni khairi kubwa zaidi, lakini wewe ukiwasomesha watu jambo lolote la kidunia, maadamu ni khairi, basi wewe ujue Mwenyezi Mungu, malaika wake, malaika waliokuwa mbinguni, waliokuwa ardhini, wanakutakia wewe rehma na maghfira. Ni jambo la kuonyesha kazi ya ualimu ni kazi adhim, kazi kubwa sana. Pamoja na ukwetu imedharaulika. Si elimu ya dini tu iliyodharaulika sana, hata elimu ya dunia. Utakuta walimu wengi hatimaye wanaacha kazi, hasa walimu wanaosomesha masomo ya mambo ya uhasibu mfano. Wengi nimegundua wanaacha kazi kwa sababu mtu anaona mimi nikienda fanya kazi za uhasibu kwenye makampuni napata mshahara mkubwa kuliko kazi za ualimu. Yaani nchi zetu hizi kazi za ualimu zimedharaulika sana. Sio elimu ya dunia, ya dini, hata ya dunia, ya dini ndio kabisa. Walimu wa dini katika watu wanaodharauliwa nchi yetu hakuna kama walimu wa dini maskini. Soma wewe na madigirii yako mawili matatu, hakuna mtu anakutambua. Unaishi kwa omba omba. Na hata ukipata ajira ya shirika, taasisi za kidini, mishahara minyonge kabisa. Ndio utakuta madrasa zikianzishwa humu hazidumu. Kwa nini? Kwa sababu mshahara wa mwalimu watu majasho yanawatoka kutoa mishahara ya walimu. Sasa mwalimu atakaa atavumilia we, lakini tumbo hii batani halina uvumilivu, likikaa siku mbili bila kitu linashindwa. Tunaweza kavumilia, lakini tumbo haliwezi kuvumilia. Kwa hiyo unakuta madrasa hazidumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wamepuuza walimu wa kidini. Ndio maana mimi siku zote nasema haya maneno mara kwa mara, na watu wengine hushangaa wanielewi. Nasema leo nikiambiwa, je, kuanzisha shule ya Kiislamu na kuanzisha madrasa ni lipi ambalo nitalipa nafasi ya kwanza? Nasema shule. Kwa nini? Kuzingatia hali yetu. Sio kila mahala, hii hukumu ya sio ya jumla ya kila mahala. Mimi nazungumzia hali yetu hapa hivi sasa, kwamba Waislamu wamedharau masomo ya dini, wamedharau madrasa. Sasa ukianzisha shule ya Kiislamu ni hikma. Kwa nini? Kwa sababu utaweza kuwasomesha watoto dini na utawasomesha na dunia yao na utapata mshahara wa walimu wa dini. Mkianzisha shule, nafasi ya kuwekwa hii shule na kudumu ni kubwa sana kuliko madrasa. Nafasi ya kufa madrasa ni kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu walimu wanadharaulika, wategemea posho za michango ya baadhi ya waumini au ile michango inayotolewa na wazazi kila mwezi ya watoto wanaosoma, ambao hulipa kidogo sana. Mara nyingine ambao mtoto alipe shilingi 200 kwa mwezi, na hiyo 200 inatoka kwa taabu sana. Mwalimu aweza akawa darasani anafundisha dini, ataka watoto walete juzuu kule kwetu shilingi 300, basi ni ugomvi mkubwa sana. Mzazi atatukana matusi yote. Kwa nini? Kwa sababu watu wamejengea kwamba juzuu, msahafu, vitu vya bure bure tu. Lakini mwanaye akisoma shule, akiambiwa na uongozi wa shule, mwalimu, Kwamba mzazi lete kitabu kiada cha hisabati shilingi 5,000, anatoa kwa raha kabisa. Ada za masomo nyewe mnashuhudia masomo ya mashule ya private English medium schools, yaani inafikia kule Tanga ndo ada zetu ndogo sana. Mwaka mzima mtoto primary school shilingi 200,000, lakini zatoka kwa tabu pia, kwa sababu shule imenasibishwa na Uislamu. Lakini wakienda huku St John, sijui St Christina, waweza wakalipa ada ya mwaka mzima bila tabu yote. Sisi huenda mpaka tuwatishia kuwafukuza watoto. Kwa nini? Waislamu washajenga kitu kikishakuwa na dini basi cha bure bure tu, bure bure. Sasa ndio maana rai naifikiria mimi ambayo tumeshaanza kuiona ina tukitaka dini sasa na kuwadumisha walimu wetu wapate mishahara ya hakika ni kuanzisha mashule ya Kiislamu. Sasa kwa kupitia ada za wazazi, maana mzazi akitoa ada atoa ada, sasa mimi natoa ada ya shule, lakini humo humo ndani ya ada ya shule tunapata mishahara ya walimu wa dini, wanadumu wale walimu mle ndani. Lakini kama ni madrasa, tumeshazoea, tumeshaona uzoefu, madrasa zafa, walimu wakimbia. Kwa nini? Kwa sababu hamna posho. Na Waislamu wamesahau sunna ya kuweka wakfu kwa ajili ya kuendeleza dini. Sunna hii imepotea kabisa. Watu wamekuwa mabakhili na mali zao. Mtu anaweza akawa katika uhai wake kajenga Mwanza mjini manyumba zaidi ya 20, mpaka anakufa hajaacha wasia hata nyumba moja kuitoa wakfu kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dini iliendelea sana huku nyuma kwa sababu ya wakfu. Angalia mpaka leo chuo kikuu cha Azhar kinaendeshwa sina pesa ya serikali, pesa za wakfu zilizotolewa na Waislamu. Majumba pale Cairo yote yale mengi mengi yameachwa wakfu na Waislamu nyuma huko kwa ajili ya kuendesha chuo kikuu. Hivi sasa serikali inaendesha chuo cha Azhar, lakini bajeti inatoka kwenye mapesa ya wakfu. Bila wakfu hatuwezi kuendesha mambo ya dini kwa ujumla. Lazima Waislamu wahamasishwe na kunaniwa waweke wakfu kwa ajili ya kuendeleza dini kwa ujumla. Ndugu zangu katika imani, sisi kama Waislamu, mtu mpaka afe hajui kusoma na kuandika ni kosa. Nasema haya kwa dalili, sababu Bwana Mtume Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani, sema we Muhammad, hii ndiyo njia yangu nailingania kwa Mwenyezi Mungu ala basira, kielimu, ana wa man ittaba'ani, mimi na anayenifuata. Mbona sasa elimu inatakiwa ukishaipata halafu watakiwa itoe da'wa hiyo ala basira, nailingania kwa elimu, ana wa man ittaba'ani. Sasa wewe ukishajiita Muislamu, maana yake mfuasi wa Bwana Mtume. Sasa jiulize uhai wako wewe umelingania, na utalingania nini kama huna elimu? Na wafuasi wa Bwana Mtume wameambiwa walinganie kwa elimu. Ndio maana nikasema hapa kwamba kwa uchache Muislamu ajue kusoma na kuandika, kwa uchache Muislamu ajue elimu ya msingi ya dini yake na ifikishe, balighu anni walau aya. Yani haiwi sisi kama walivyo Wakristo. Kuna watu wanaitwa watu wa dini katika Ukristo, religious men, rijaluddin. Katika kanisa kuna watu ambao hawa rijaluddin, wao eti ndio kazi yao kuendeleza dini, wamejitolea kuendeleza dini, hawaowi hawaolewi katika jumla ya makanisa mengine, baadhi ya makanisa mengine kazi yao kufundisha dini. Katika Uislamu hapana. Kweli mashehe ndio wana nafasi kubwa zaidi, lakini we mtu wa kawaida katika Uislamu unatakiwa ulinganie kwa mujibu wa aya hii. We ni mfuasi wa Bwana Mtume, basi lingania njia ya Mola. Sasa utalinganiaje kama huna elimu? Ndio hapa wanachuoni wanasema kuna umuhimu sasa wa Muislamu yote kujifunza mambo ya msingi ya dini yake ili afikishe ujumbe kwa mwingine. Sasa hivi Muislamu miaka nenda miaka rudi, kakaa na kafiri jirani yake, wengine wanaishi pamoja na majirani, hajamfikishia Uislamu hata siku moja. Hata siku moja hajamwambia ubora na kheri ya Uislamu. Mpaka yule Mkristo anaishi naye anaona wewe ni sawa, Fuata dini yako, mimi nafuata dini yangu, tutakuja onana huko huko. Siku moja tulikwenda Lushoto, vijana wenzetu kule walituambia, bwana kuna mzee mmoja Muislamu kaozesha binti yake Mkristo. Tukasema nyie mmemlingania. Bwana tumemwambia lakini hakubali. Hebu twendeni. Tukaenda tukamfuata. Twasikie mzee umeozesha binti yako kwa Mkristo. Asema ndio bwana. Kwa nini na haifai? Asema hapana bwana, dini zote ni moja bwana. Hawa wanamfuata Yesu na sisi tunamfuata Muhammadi, ni njia tu mbalimbali, lakini sote tutafika huko kwenye ufalme wa mbinguni. Hawa wafuata njia hii na hii, tutakutana huko. Yaani mtu mzima kufikia kutotofautisha baina ya kufuru na Uislamu, anaona dini. Na ndio hasa hata baadhi ya mashehe wetu wakwambia eti hizi ni adianu samawia. Hakuna lugha hiyo. Dinu samawi ni moja tu, dini ya Uislamu. Inna dina inda Allahi alislam. Aya nyingine sema Mwenyezi Mungu, faman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu. Dini ni moja tu katika mbele ya Mwenyezi Mungu, na atakayetaka dini ya Uislamu haitokubaliwa. Sasa imekwenda mtu anaona dini zote ni sawa sawa tu, kiwa huyu Mkristo Muislamu. Ndo kuna baadhi ya maeneo nchi yetu kama kule kwetu Bonde kule, watu wanashirikiana Wakristo na Waislamu katika shughuli zote, vifo, si harusi, nini. Unaona wakienda kuzika kuna nyimbo za pamoja wanaimba Wakristo na Waislamu. Hakuna alwala walbara kabisa. Mtu hajui mpaka umri wake anaopoteza duniani tofauti baina ya Uislamu na kufuru. Hajui kwamba dini ni ya Uislamu na yeye yuko katika kheri kubwa kwa yeye kuzaliwa na kuishi kama Muislamu. Ndugu zangu katika imani, masahaba walionyesha pupa sana baada ya kuhamasishwa na Mtume kwa nususi tulizozitaja na nyinginezo, umuhimu wa kutafuta elimu. Saidna Umar radhiallahu anhu katika hadithi sahihi imepokewa na Imam Bukhari, anasema kuntu ana wa jarun li, ilikuwa mimi na jirani yangu min al-ansari fi Bani Umayya. Tulikuwa na jirani yangu Ansari katika kabila hili la Umayya bin Zaid, wa hiya min awali al-Madina, katika watu wa familia za watu wa Madina, katika watu wa Madina. Asema nilikuwa na jirani yangu, kunna natadawabu an-nuzula ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tuliekeana zamu mimi na jirani yangu kwenda kwa bwana Mtume kuchukua elimu, kiasi ambacho asema yanzilu yauman wa anzilu yauman. Mimi nilikuwa, yeye alikuwa siku moja ateremka kwa Mtume kuchukua elimu, mimi naendelea na shughuli zangu masokoni huko na nini. Siku nyingine inakuwa mimi ndio nakaa kusikiliza elimu, yeye anaendelea na shughuli zake. Asema nikirudi kwenye shughuli zangu namfuata jirani yangu, ehe, leo mmepokea nini kipya? Nachukua elimu. Na yeye hivyo hivyo, siku akienda kwenye shughuli zake, akirudi aniuliza mimi, ehe, mmechukua kitu gani kipya? Ilikuwa kila jambo analolipata waambiza nani familia zao, wanawaambia na majirani zao. Angalia Mama Aisha radhiallahu anha katika hadithi sahihi anasema iliposhuka aya ya hijab, waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna, asema aya hii ilishuka usiku msikitini. Masahaba walikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipopewa aya hii saa ile ile walikuja nayo majumbani, waliporudi wakawaelimisha wanawake zao, jamani, imeshashuka aya ya hijabu hivi sasa, wanawake kuanzia sasa mwatakiwa mjistiri, sijiendee hivi hivi. Basi Mama Aisha anasimulia siku hiyo alfajiri yake nimekwenda msikitini kuswali, wanawake wote wamejifunika, wamekuwa weusi kama makunguru. Aliyekuwa hana hijabu mtandio amechana magauni yake. Usiku huo alfajiri wametoka. Ndio kazi waliokuwa ifanya masahaba, wakipokea jambo jipya tu la dini hawakuchelewesha, on spot wanapelekea familia zao. Anas anasimulia pia jinsi walivyokuwa na pupa ya kupokea elimu na mambo mapya na amri mpya. Anasema nilikuwa katika nyumba ya moja ya masahaba wakubwa wa Madina, wakati huo pombe haijaharamishwa. Asema mimi nikakalifishwa kuwagaia watu ulevi ule wanakunywa. Mara tukasikia mnadi wa Bwana Mtume, Ya ma'shara almuslimin, kuanzia leo pombe imeharamishwa. Fahal antum muntahun, je, nyinyi ni watu wenye kuacha? Mwenye nyumba akamwambia Anas, basi wacha bwana, kusanya vifaa vyombo vyote na hiyo pombe itie ndani ya guduria, nenda kaimwage nje. Anasema nimeshika guduria na kwenda kumwaga nje, nakuta michuruziko ya pombe na kwenye njia za mji wa Madina. Tayari wenzetu walishosikia saa hiyo hiyo on spot wamekwenda kumwaga pombe. Hii ndio hali ya watu waumini wa zama za Mtume. Masahaba wa Bwana Mtume walikuwa na imani ya kweli, walimwamini kwamba huyu kweli mwalimu amekuja kutuokoa ametutoa katika kiza, ametuleta katika nuru. Kwa hiyo akipewa habari mpya, amri fanyeni, msifanye, saa hiyo hiyo. Sasa niambizieni Waislamu, leo karne ya 14 kuna Muislamu asiyejua uharamu wa pombe? Kuna Muislamu asiyejua uharamu wa kuuza pombe? Kuna Muislamu asiyejua uharamu wa kuisogeza pombe, kuibeba? Kuna Muislamu asiyejua uharamu wa kuitangaza pombe? Leo nchi nzima ya Zanzibar leo ina Waislamu 99%. Juzi kumechezwa mchezo wa mpira wa mashindano unaita Sakafa Tusker. Mambo ya kuliza yamedhaminiwa na kampuni ya ulevi ambayo ndio yenye kutengeneza pombe ya Tusker, na wachezaji wanaingia uwanjani wamevalishwa wengine nani jezi zimeandikwa Tusker hapa. 100% ya wachezaji wa Zanzibar ni Waislamu. Cha kuliza kingine, ndugu zetu wa Sudan, Waislamu 100% wamekuja kushiriki na wanajua kwamba hii kampuni ndio ilidhamini michezo hii. Siku za nyuma tuliwahi kusikia kuna Waislamu wakereketwa Zanzibar walizuia timu ya Zanzibar kushiriki kwa sababu inadhaminiwa na kampuni za ulevi. Lakini leo twashangaa, mtihani umekuja huu, mara kuingia serikali mpya hii twaambwa ruksa. Sasa kweli sisi twasema tunaitaka hii dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kweli sisi tutabarikiwa katika juhudi zetu kwa hali namna hii ya kwamba minkarati badala ya kuizuia sisi twaishangilia. Bwana Mtume anatuambia, man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisani fa in lam yastati fa biqalbi wa dhalika adhafu liman. Mwenye kuona ovu alizuie kwa nguvu, akishindwa na aseme, na akishindwa achukie, na huko kuchukia ni dalili ya udhaifu wa imani. Haya kufurahikia kutahesabiwa nini sasa? Na halafu Waislamu nchi hii jinsi nyoyo zao zilizokufa, hii michezo hii badala ya mtu kukereketwa angalau sasa hii michezo mbona yadhaminiwa na ulevi tena, mimi siwezi kufungua runinga, funga. Hakuna, watu wanashangilia kabisa. Zikifika saa za mipira utakuta Waislamu wamejaa kwenye maruninga haya. Sasa hii dini itanusurika vipi ikiwa watu hawataki kujifunza mambo ya msingi? Hakuna al-amru bil ma'ruf wa nahy munkar, hakuna kuamrishana mema wala kukatazana maovu. Ndugu zangu katika imani, wanawake pia hawakurudi nyuma zama za Mtume. Katika hadithi sahihi imepokewa na Imam Bukhari kutoka kwa sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema qalat an-nisa lin-nabi sallallahu alayhi wasallam ghalabana alayka ar-rijal faj'al lana yawman min nafsika fawada'unna yawman walaqiyahunna fihi fawada'unna wa marahunna. Abu Sa'id al-Khudri anasema, amesema Mtume sallallahu anasema wanawake zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walimwambia Mtume, ya Rasulullah, wanaume wametushinda. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu mbona sasa wasomesha wanaume, sisi utusomeshe? Tujalie na sisi angalau siku moja uje kutuelimisha. Mtume akakubaliana na rai hiyo, akawekea siku, ikawa kazi yake kuja kuelimisha, kuwapa mawaidha na kuamrisha mambo ya kheri. Hii kuonyesha namna gani wanawake zama za Mtume walikuwa na ghera ya kutafuta elimu. Leo kinyume chake jamaa, wanawake wamekuwa mbali kabisa. Lakini wanawake watalaumika namna gani na wako chini ya himaya na nani hii na kawama ya wanaume. Mwenyezi Mungu anasema rijalu qawwamuna ala nisa. Mwanamke kama wewe mume humuingizi katika kujifunza dini, wewe ndio utalaumika. Wewe ndio utalaumika kwa sababu wewe ndio mlinzi. Sasa vipi mkeo wewe hajifunzi dini, Hafanyi ibada, haswali, mambo muhimu ya maisha ya dini hana. Wewe umekaa, wewe utalaumiwa, pamoja na kwamba kila mmoja ataulizwa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja ataulizwa, lakini wewe utaulizwa kwa daraja la kwanza, wewe umepewa kawama ya kazi gani? Hivyo hivyo ndugu zangu katika imani, ninachotaka kuambia, angalia Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulimi wa Nabii Musa alayhi salam anasema, qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Manabii hawa katika dua zao walikuwa wakimuomba Mola awakinge na ujahili, kama vile Mtume alikuwa akiomba Mwenyezi Mungu asimjalie kuwa ni mvivu kasal. Hivyo hivyo manabii walikuwa dua yao kubwa kumuomba Mola wao awakinge na maradhi ya ujinga. Elimu ni kitu cha msingi sana katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo mtu ahakikishe kwamba yeye watoto wake wanasoma, lakini kadri atakavyosoma, lakini lazima elimu ya msingi ya dini iwe ipewe nafasi ya mwanzo kabisa. Lakini pamoja na hayo yote jamaa, tusisahau elimu ya dunia, sababu hii elimu ya dunia nayo kama tukiiacha kabisa, kuna watu wengine wamefikia ghuluu. Tumeshawahi kusikia habari zao, wanapinga mambo ya shule kwa ujumla na elimu ya dunia. Kiwaambia sasa, nyie mkiumwa mafanyaje? Twenda mahospitali. Sasa huko mahospitali si watu wamesoma dunia? Asema makafiri wameletwa wasome dunia watutibu sisi. Jamani, hii akili gani? Je, ndege? Sasa ndio makafiri watatengeneza ndege watatufurusha sisi. Sisi bwana dini tu basi. Hii si misimamo sahihi. Wewe ukiangalia historia ya Waislamu huko nyuma, hiyo Ulaya yenyewe wazungu wakwambia isingefikia hapa lau kama si Waislamu kuingia nchi za Ulaya na kuanzisha himaya dola ya Andalus karibu miaka 900. Vyuo vikuu vya elimu za kisasa vilianzishwa kule Spain, Cordoba. Elimu za uhandisi, elimu za tiba. Naona watu wamesomesha elimu za tiba, wamekuja wazungu kutoka nchi za Skandinavia wakaja wamevaa makanzu na dini zao. Walimu Waislamu walikuwa hawana khiana katika kusomesha, wamesomesha. Na wale wakaja wakafasiri nani, wakaja wakajifunza elimu za mbalimbali kwa lugha ya Kiarabu, wakazifasiri elimu zile katika lugha za kwao. Leo sisi baada ya kuipuuza elimu tukapigwa teke hii elimu ya dunia hii. Lakini ukweli ukiangalia waasisi au waendelezaji wa elimu nyingi, elimu za astronomy za anga, elimu za chemistry, mambo ya nani hizi makemikali mbalimbali yamegunduliwa na Waislamu. Naona mambo ya matibabu, kina Ibn Sina kitabu chake Kanuni fi Tibi karibu karne 6 kinatumika katika vyuo vikuu vya Spain na Baghdad. Naona wameandika vitu vingi vya maendeleo. Sasa wewe ukisema Uislamu, dunia haifai. Sisi bwana ni dini ya wasatia, kati na kati. Twasema kweli ashraful ulum ni elimu ya sharia, lakini na elimu ya dunia tusiitupe. Tukiitupa elimu ya dunia sisi tutakanyagwa kanyagwa. Wewe angalia elimu zote tuambiwe zatoka kwa Mola. Yaani tusiseme kwamba elimu ya dunia tu ya dini tu inatoka kwa Mola. Kweli zote zatoka kwa Mola. Hii ni elimu ya dini imekuja kwa kupitia mitume kwa njia ya wahi. Ama elimu ya dunia Mwenyezi Mungu kaiteremsha mbinguni akawaachia wanadamu waitafute kwa njia ya ilham. Mtu akifanya juhudi ya kutafuta na ipate, lakini zote zatoka kwa Mola. Ushahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Maida aya 4 anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwambia mtume wake, yasalunaka madha uhilla lahum, wanakuuliza kitu gani walichohalalishiwa. Qul uhilla lakum at-tayyibat wama 'allamtum min al-jawarih mukallibin tuallimunahunna mimma 'allamakumullah. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanakuuliza kitu gani walichohalalishiwa. Sema we Muhammad, waambie mmehalalishiwa vitu vizuri vizuri na vile ambavyo mlivyowaelimisha wanyama na ndege katika viwindo, mawindo mlioyapata kutokana na viwindo vilivyosababishwa na wanyama mliowaelimisha katika yale aliyowaelimisha Mwenyezi Mungu. Kumwelimisha mbwa namna ya kuwinda, kumwelimisha ndege namna ya kuwinda. Mwenyezi Mungu asema mimma allamakumullah, katika elimu alizoelimisha Mwenyezi Mungu. Kwa elimu zote zatoka kwa Mola. Sema tusema elimu ya dini ni takatifu, Kwa sababu mwongozo wake ni sahihi, umekuja kupitia kwa manabii. Fanya hili usifanye hili, fanya hili usifanye hili. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisa mashuhuri kile cha Tabiru Nakhli, kwamba Mtume siku moja alipita akakuta watu wanalima, wanapandikiza mbegu za kiume za mtende kupandikiza juu ya mbegu za mtende wa kike. Akawauliza Mtume, mwafanya nini? Mbona mwafanya hivi? Sasa wale walifahamu Mtume ile kuuliza ni kukanusha, wakaacha kufanya tabiri, kupandikiza mbegu za kiume za kike. Ulipofika msimu wa mavuno hamna kitu. Wakamfuata Bwana Mtume wakamkumbusha, ya Rasulullah, wewe ulituambia hivi siku moja. Akamwambia hapana, antum a'lamu bi umuri dunyakum, nyinyi mwajua zaidi mambo ya dunia yenu. Mimi sikutumwa ni mwalimu wa kilimo wala mwalimu wa kutengeneza baskeli wala gari wala nini. Mimi nimekuja kufundisha maisha kwa ujumla kwa kupitia wahi. Elimu za kilimo za nini, uhandisi hakuja nazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba nususi zimeashiria watu wakatafuta elimu hizo, lakini Mtume alikuwa si mwalimu wa uhandisi wa ukulima. Kwa hiyo hii antum a'lam bi umuri dunyakum, sisi tumeachiwa wanadamu kutafuta uvumbuzi, tafuta uvumbuzi wa ndege, magari, magari moshi, sijui majahazi, mameli, manini, zote elimu za dunia hizi. Uislamu unapenda watu wasome mambo haya, lakini soma utakaposoma na kariri, kama hukusoma elimu ya dini, elimu yako yote ya rujuju. Si mnaona nyinyi mnakuta kuna mtu Muislamu kasomea uhandisi anakwenda kuajiriwa na kiwanda cha pombe, au anakwenda kuwa mlinzi wa kiwanda cha ulevi, au salesman wa bia. Huyu ni wazi hakupata kitu. Kuna nani Muislamu mmoja nakumbuka, nimeona mwenyewe kwenye gazeti, alichaguliwa kwa waziri wa viwanda Muislamu, eti kakalifishwa kwenda kufungua kiwanda cha pombe. Kufika kule wakamtayarishia glasi ya pombe mpya inayotengenezwa na kiwanda hicho. Basi kapigwa picha, kaishika ile, na yule mwandishi kaandika eti amuiga alivyomsikia yule waziri, tamu kusudi, pengine wala hakusema maneno, lakini kanywa kweli, kwa sababu picha inaonyesha. Sasa huyu ukifungua historia yake, huyu kasoma kwenye mashule ya makanisa, haoni yeye dhara kwake yeye kuwa ende akafungue kiwanda cha pombe. Wewe Muislamu, kama ikiwa umelazimishwa, mwambie mimi siku hiyo jitie maradhi sasa kwa uchache, sendi mimi jamani naumwa, au aambie ukweli, mimi imani yangu hainikubali. Sasa ukifukuzwa kazi basi, na wewe umesoma, ardhi ya Mola pana mno, huwezi kufa njaa. Lakini mtu anakwenda kufungua pombe, anakwenda kufungua kanisa. Sasa Muislamu wa vipi wewe sasa? Sisi tunapiga vita ushirikina, wewe ndio unakwenda wafungulia nani kanisa hasa, wewe ndio wakaimbe na kumtukuza Yesu. Unaona, hii ni jambo. Angalia katika Uislamu vitabu vya sharia, wewe hata kama ikiwa ni fundi mwashi, kwenda kuajiriwa kujenga kanisa ni haramu. Bwana mmoja aniuliza, Shekhe, nimepewa nani tenda ya kutengeneza madirisha ya kanisa, sasa vipi nichukue? Naambia usichukue, kufa njaa, ki usichukue, haramu. Kwa nini watu hawaelewi? Kuna baadhi ya mambo wewe ukiyafanya, hata kama ukishiriki moja kwa moja, lakini umeshiriki katika kusaidia maovu kuenea. Kwa hiyo hili ndugu zangu haliwezi kuja kama ikiwa sisi hatutojifunza elimu ya dini na mashule yetu kuyaimarisha sana masomo ya dini. Tunaanzisha mashule, lakini ukweli jamani, mtoto mpaka anamaliza darasa la 12 shule ya Kiislamu hana chochote, bumbumbu. Kwa nini? Kwa sababu somo la dini, Islamic knowledge, kwa wiki nzima eti somo moja tu. Sasa ataelewa vipi dini huyu mtoto? Halafu isitoshe mitaala imeletwa kwa lugha ya Kiswahili. Sasa unataraji huyu mtu atajifunza dini? Mbona mitaala ya masomo ya kizungu haya ya kisekula yameletwa kwa lugha ya Kiingereza? Physics, hisabati, dini form 1 mpaka form 4. Kwa nini dini yetu isifundishwe kwa lugha ile ambayo mtu ataifungulia kuijua elimu ya dini ipasavyo? Sisi tumekataa kabisa mitaala ya Kiswahili. Shule zetu za sekondari zote na za primary zinafundisha masomo ya ibtidaia kwa lugha ya Kiarabu. Somesha masomo ya sekondari kwa lugha ya Kiarabu. Ndio maana watoto wetu alhamdulillah Na wapeni bishara njema. Kwanza shule zetu zinafaulu sana na taraji zenu hali kadhalika, lakini shule zetu za msingi kwenye mitihani ya kitaifa zinachukua nafasi za kwanza za wilaya, za mkoa. Shule iliyofanya vibaya imechukua nafasi ya 7. Zinafanya vizuri. Kwa nini? Kwa sababu kwanza kuna kunusuru dini, na Mwenyezi Mungu ameahidi ushindi, in tansurullaha yansurukum wa yuthabbitu aqdamakum. Kwa hiyo watoto wanafundishwa kuanzia darasa la kwanza masomo ya ibtidaia, sio Islamic knowledge somo moja. Wanafundishwa lugha ya Kiarabu, wanafundishwa fiqh, wanafundishwa hadithi, wanafundishwa tauhidi, wakiendelea kidogo sira na tarehe. Unaona, akitoka mtoto leo, na wabashirieni kheri, chuo kikuu cha Morogoro cha Waislamu, ukienda Dodoma, ukienda chuo vinaongozwa kidini na vijana wetu, makhatibu, maimamu vijana wetu. Hata watu wanawashangaa, yani kijana anasimama akitoa khutba, tadhania katoka mjini huko mwalimu wa dini. Ni kijana anasoma, lakini tayari kwa uchache kapata mutawasita, kwa uchache. Unaona, kwa hiyo anakuwa si mjinga, mbumbumbu wa dini. Na ndio tunataka watu namna hii, kwamba hii safu ya mbele hii imezingirwa na mahufadhi wa Qur'an. Ukiangalia yule dokta, yule mhandisi, yule mhasibu, mahufadhi. Hii kitu kinawezekana, msione hakiwezekani kwa propaganda zinazoingizwa na Waislamu kwamba bwana ni vigumu sana. Hakuna jambo gumu. Watoto wanahifadhishwa Qur'ani na wanasoma vizuri kabisa na wanafundishwa lugha ya Kiarabu. Kwanza kitaalamu wenyewe wanasema mtoto aweza akajifunza lugha 7 akiwa ni mdogo, na akafundishwa kwa lugha 7 akaelewa. Leo imekwenda Waislamu tuwajidanganya, kimsomesha mtoto Kiarabu na Kizungu na mchanganya. Si leo serikali imeleta somo la Kifaransa hivi sasa. Wafaransa katika namna ya kutaka kueneza utamaduni wao wamekubali kutoa bajeti ya somo la Kifaransa.